Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kwa kuanza nafsi yangu kwanza kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametuonya katika Qur'ani tukufu kwa kusema, man kana yuridu thawaba dunya fa inda Allahi thawabu dunya wal akhirah wa kana Allahu samian basira. Tafsiri ya aya hii ni kwamba Allah anasema anayetaka mafao ya dunia basi aelewe mafao ya dunia mtoaji ni Allah, na ya akhira pia mtoaji ni Allah. Man kana yuridu thawaba dunia, anayetaka mafao ya dunia, maisha mazuri, mali, cheo, anasa na mambo mengine. Thawabu si kwamba hapa yale malipo ya amali zenu. Anayeitaka dunia na mambo yake dunia, basi aelewe hata kama utataka hiyo dunia, Allah ndo mtoaji wa hiyo dunia. Anatoa dunia kwa wanaomwamini na wasiomwamini, wanaompenda na wasiompenda, wanaomtambua na wasiomtambua. Hivi vitu anapanga yeye. Kwa hiyo ni onyo kwa watu ambao wanapelekeshwa na matamanio ya nafsi zao na wanatumia uwezo wao wa kimaumbile, akili zao, elimu zao kwa kufanikisha malengo waliojipangia. Anawaambia hawatopata ila alichokipanga yeye. Man kana yuridu thawaba dunia, mtu yoyote anayetaka ya dunia, fa inda Allahi thawabu dunia wal akhirah. Ieleweke kwamba Allah ndiye mmiliki na msarifu wa mambo ya duniani na ya akhera pia. Wa kana Allahu samian basira, na Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona, anasikia na anaona. Kwa hiyo wote tupo duniani kama watahiniwa, na jawabu ya mtihani aidha ufaulu mtihani au ufeli mtihani. Na tumeshaambiwa iko siku ya kuja kupewa matokeo ya hii mitihani. Kwa hiyo aya ni fupi, lakini kwa mwenye kufahamu iko katika lugha ya onyo. Usihangaike sana kutimiza malengo yako, ndoto zako kama wanavyosema. Hapa hutapata zaidi ya kile ambacho Allah kakukadiria, kakupangia. Kwa hiyo utakuwa na bidii ya kufanikisha malengo yako, lakini kwa bidii yoyote utakayoonyesha yako makadirio Mola wako kakukadiria, hutakiuka zaidi ya hapo. Allah anasikia maneno yenu mnayoyasema na Allah anaona matendo yenu mnayotenda hapa duniani. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya nyingine, katika Suratu Shura aya 20, Allah amesema man kana yuridu hartha al-akhirah. Aya hii ya Suratu Nisa kasema thawab dunia, akasema na thawabu al-akhirah. Aya hii ya Suratu Shura akatumia neno jingine, lakini lina maana ile ile. Man kana yuridu hartha al-akhirati, mtu anayetaka mavuno ya akhera. Kama kuna mtu mu'min anajua mimi ni kiumbe, yupo Mola wangu ananiangalia ninachofanya, nategemea niwe na matokeo mazuri, ukajipanga na ukajituma kufanya ya kukufaa kwenye akhera yako. Mwenye malengo hayo Allah anasema nazid lahu fi harthihi, tutamzidishia mapato yake au mavuno yake. Atakayejituma duniani kutengeneza akhera yake atakuta malipo ya alichokifanya yananyongeza, kazidishiwa.
Waman kana yuridu hartha dunya, lakini kinyume cha anayetaka akhera, yule anayetaka mavuno ya dunia, nutihi minha, tutampa hapa duniani kama mbio zake zote, juhudi yake yote ni kutengeneza dunia yake. Allah asema atampa hiyo dunia anayoitaka, lakini akishapewa dunia, wama lahu fil akhirati min nasib, atakwenda akhera hana kitu, kamaliziwa malipo yake hapa hapa duniani. Kama pia Allah alivyosema, man kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nashau liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Mwenye kujituma kufanya ya kutengeneza dunia yake, Allah atampa dunia yake, lakini hatopata kama anavyopanga mwenyewe huyu mtu, atapata kama alivyopangiwa na muumba wake. Man kana yuridu alajilata, anayetaka dunia, anayetaka dunia, maisha yake ya dunia yanyoke, ajalna lahu fiha, tutampa haraka hiyo dunia yake hapa duniani, lakini si kama anavyotaka. Ma nashau liman nuridu, tutampa kiwango tunachotaka sisi. Unaweza ukaandika project write up, ukawa na malengo makubwa na ukawa una kila sababu ya kuamini utafikia malengo yako, lakini usifikie kwa sababu Allah kaona asikupe kama unavyotaka wewe. Kwa ndio maana akasema ma nashau, wanaotaka dunia tunawachagua, tunampa yule tunayetaka sisi kumpa. Liman nuridu, tunampa kiwango tunachotaka sisi na tunampa tunayetaka sisi kumpa. Mwingine huomba dunia akahangaika sana kuitafuta, lakini akakosa kabisa. Mwingine huomba dunia akajituma kuitafuta dunia akapata chini ya vile alivyotarajia, kwa sababu hiyo ndo kanuni ya Muumba. Tutampa dunia anayetaka dunia, ma nashau, kwa kiwango tunachotaka sisi. Liman nuridu, kwa yule tunayetaka kumpa. Kesha tukashampa dunia, iwe kaipata kaikosa, kapata sana au kapata kidogo, lakini kwa sababu interest yake ilikuwa ni kumoja duniani tu, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Akishamaliza dunia yake, tumemjalia huyo ataishi kwenye jahannam, ataishi katika maisha ya motoni, hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa na kakosa ridhaa, mashirikiano, mapenzi ya wengine, kafukuzika kwenye rehema za Allah. Yeye kafungua macho kaona dunia, na macho yake yanawatizama watu waliofanikiwa katika dunia. Kwa hiyo maisha yake yote anataka ajifananishe na watu waliofanikiwa katika dunia. Dini yake na akhera yake hahangaiki chochote. Kwa hiyo Allah anampeleka motoni kwa sababu alikuwa na jicho moja, jicho lake linaona upande mmoja tu duniani. Thumma ja'alna lahu jahannam, alafu tutamjalia moto wa jahannam ndiyo makazi yake, yaslaha madhmuma madhura. Wa man arada al-akhira, na anayetaka maisha ya akhera, wasaa laha sa'yaha, halafu akajituma kuyafanya yale ya akhera. Maana usiwe unayatamani tu rohoni kwamba mimi mumin nasubiri nife nende janna. Hakuna. Kaamini kuna akhera, halafu akayafanya yale ya kumtengenezea akhera yake. Na la tatu, wa huwa mu'minun, kaamini kuna maisha mengine, akajituma kujitayarisha na maisha hayo, na imani yake ikawa iko thabiti nzuri, kafanya mambo ya akhera hali ya kuwa ni mu'min. Wako wengine sio waumini, ni makafiri, wanayafanya yale mema hasa yanayoonekana yamehimizwa sana kwenye Qur'ani, anayaridhia sana Allah, lakini hayawasaidii chochote kwa sababu ya kukosa imani. Kwa hiyo imani ndiyo sharti ya kukubaliwa amali njema za mtu.
Huna imani, hufanikiwi, hupati matokeo mazuri. Hata kama utafanya mambo mema hayana maana yanakuwa. Kwa hiyo man kana yuridu wa man arada al-akhirata, atakayeitaka akhira, wasaa laha sa'yaha, akaifanyia kazi kwa kuyafanya yale ya akhira, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni muumini, imani yake iko thabiti, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hawa juhudi yao, bidii walioifanya katika utendaji wa yale mambo mema itakuwa ni yenye kushukuriwa mbele ya Allah. Anawahifadhia kila walichokifanya, anawatilia thamani amali zao na amewaahidi malipo. Kwa hiyo uamini, halafu imani yako ithibitishwe kwenye vitendo. Utende vitendo vizuri hali ya kuwa moyoni mwako iko imani thabiti. Wewe ndo utakuwa unajiandaa vizuri na maisha yajayo. Lakini kwa kujisifia imani ambayo hunayo, halafu ukafanya wanayoyafanya watu wa dunia ili uboreshe dunia yako, akhera umepoteza kila kitu. Pia kuna aya nyingine Allah amesema katika sura ya 11 aya ya 100 kama sikosei na 75. Allah amesema katika sura hiyo, man kana, ni aya ya 20, aya ya 20 ya sura ya 11. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, man kana yuridu alhayata dunya. Ile ya kwanza kasema harth, kasema thawabu. Ya pili katumia neno harth ambayo ni mazao. Hapa kwenye sura hii katumia neno jingine, kasema man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote anayetaka maisha mazuri ya duniani na zile anasa zake, mapambo yake. Kawaangalia wanao maisha duniani na yeye juhudi yake yote ikawa afanane na wale. Kwa hiyo Allah anawasimulia watu kama hawa, ni aya za maonyo. Man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote anayetaka maisha ya dunia na mapambo yake, kataka dunia na mapambo, anasa, starehe za dunia. Man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, tutawalipa kwa ukamilifu juhudi yao wanayoifanya ya kuitafuta dunia, tutawalipa kwa ukamilifu. Ndo ile ile ukamilifu wenyewe, maana shau liman nuridu. Wanaojituma kuhangaikia dunia tutawapa dunia kwa ukamilifu, lakini akhera hawatapata kitu. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasuna, tutawatimizia malipo kwa juhudi yao wanayoifanya, hatutowapunja au kuwapokonya chochote. Wewe jitume, tumia ujuzi wako, elimu yako, pesa zako, hangaika, chakarika, Allah atakupa kiasi anachotaka, hatokupunja kwa juhudi yako. Hangaika utapata. Huyu anataka alhayata dunya wa zinataha, anataka maisha ya dunia na mapambo yake. Nuwaffi a'malahum fiha, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, tutawalipa malipo yao ya duniani kwa mujibu wa juhudi yao na hatutowapunja chochote. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-naru, watu kama hawa ambao akili yao walielekeza kwenye dunia tu, wakishamalizana na dunia yao, akhira chochote zaidi ya moto.